Meza ya Bwana, kwa kizungu Lord's Table. Leo kama nikiongea hivyo kila mtu anaelewa ninaongea nini. Halo? Hii ni topic ambayo inaweza kuwa ni rahisi sana, ambayo kila mtu anaweza, hata wale ambao hawajamjua Yesu wanaijua, sababu katika ibada nyingi, mikutano mingi, wengine hata kwa matanga mmeona wengine wakiitumia. Kwa hivyo when we speak about Lord's Table is something you know. And sometimes inaweza kaa ngumu kuanza kuielezea ni nini, na huenda sitaanza kuelezea what is Lord's Table. And because I have, niko na vipengele tofauti ambavyo tutazungumzia jinsi ya kuichukua, lakini leo hii ningependa tu tuanzie jioni ya leo the elements of Lord's Table. Ni nini na nini inahitajika ndio tuite Lord's Table? Najua kwamba swali kama hilo nikiuliza hata wewe utaniambia kwamba mchungaji, tunahitaji na nini, si ndio? Ya kila mtu anajua. Lakini ngoja tu nikupatie kile ambacho niko nayo kwa dakika chache. Ni kwamba when believers gather together to celebrate the Holy Communion, we have elements to say or to make it be called a Holy Communion. And mostly tunatumiaga mkate na divai. We do have bread and wine. And there is something when I was reading and preparing, the Lord dropped in my heart that when we are having the bread and the wine, we need another thing, that God Himself should be allowed to take control in form of the Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Tunapoenda kukula ile, tunapochukua meza ya Bwana, tunapotumia divai, tunapotumia mikate, ni vizuri tumruhusu Mungu mwenyewe akae miongoni mwetu. And this one we will read the book of Matthew chapter 18 verse 20. Matthew chapter 18 verse 20. I think wale wa IT kama wako wanaweza niwekea pale juu. I want us to read. Bible says, "For where two or three are gathered together in my name, I am there in the midst of them." And after reading that verse, let us pray. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, nasema ni asante kwa jioni na usiku wa leo umetupea nafasi ya kukusanyika mahala hapa kuyanenea mausia yako. Ninaomba Mungu unielekeze na uelekeze wapendwa hawa ambao wananisikiliza. Tunapojifunza juu ya kumega mkate, Baba, Roho Mtakatifu atuongoze na tuelekeze katika kila jambo. Roho Bwana wetu Yesu Kristo uliyeangikwa kwa ajili ya dhambi zetu, wacha utakaso wako ukapate kupuliza pumzi ya uhai katika maisha yetu. Ni katika jina safi la Yesu tunaomba na kuamini. Amina. Now, Yesu mwenyewe akasema kwamba pale ambapo kuna wawili au watatu niko miongoni mwao. Inamaanisha kwamba sio wote ambao wanakaa. Huwezi ukakaa katika vikao vya masengenyo na mko watatu, sio kama hapa Yesu yuko. Na hii inapataka Wakristo wengi sana. Wengine wamekaa kwa imani kwa miaka mingi, lakini unapata kwamba wanaweza kaa mahali wanayoyaongea sio juu ya Yesu. Wanaweza sengenya hata mchungaji, hata kiongozi wao, na mpaka wanasahau kuomba. Na hapo unajua walienda pengine ni Getsemani, lakini sio hapa hapa hivi ndani. Wanakuta kwamba wamekutana pale hawajaomba, wamesengenya. You are in a holy place, a place of prayer, but doing the wrong thing. Now, the Bible says kwamba, "For where two or three are gathered together in my name," that is in the name of Jesus, he is present. Why am I starting from this point? We have just said that we need elements to make the Lord's table complete. One, we need the gathering of Christians In the name of Jesus. Lazima kuwe na Wakristo ambao wamekusanyika pamoja, na baada ya kuwa na Wakristo tunahitaji mkate na divai, alafu tumruhusu Mungu mwenyewe awepo katika kongamano yetu. Na baadaye wakati ule mwili unakuja na damu unapoipata inaonyesha nini? When we get the bread and the wine, damu ina ishara ya mwili wa Yesu Kristo. The brother just said kwamba Yesu aliambia wanafunzi wake kwamba mfanye hivyo kila mara kwa ukumbusho wangu. Now, who is a Christian? A Christian ni mtu yeyote, anybody ambaye ameamini kwa moyo wake na ameakiri kwa kinywa chake kwamba Kristo ni Bwana, basi huyo ameokolewa. Haleluya! Baada ya kumkubali Kristo Yesu, huyu tunamuita Mkristo. Why? Mwenendo wake, maneno yake lazima yaangazie tabia na kanuni ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Kama alikuwa mlevi, anaacha ulevi. Kama alikuwa mtu ambaye anapenda uchonganishi, anaacha. Kama mtu aliyekuwa anapenda mambo ya dunia na anasa. Na unajua, when you speak about these things, kuna vitu vingine ambavyo Roho Mtakatifu atakwambia. Kwa mfano, there's a sister who was born again, but after a long time alikuwa anasumbuka, she was struggling. Alikuwa anapenda hii miziki hizi zinaitwa zile za rumba zilizopendwa, na akiziweka alikuwa anazama, anaenda mbali kabisa. Ndio, hizi ni vitu vya dunia, because ukiangalia wanao hizi nyimbo zinatukuza kina nani? Inatukuza wafalme wa dunia ambao wanaisha. Inatukuza wengine wanaimba juu ya wanawake na wengine wanaimba juu ya wanaume wao. But now when we want to walk holy before the Lord and say now we are Christian, kuna vitu lazima tuachane navyo na kuna mengine tunafaa tuchukue. Tuchukue utakatifu na tuache dhambi. Hallelujah.
Amen.
I think I'm going to the territories where the brother was saying kuna mengine ambayo mkutano kama huu na jioni kama hii wengi hawatapenda. But I want to tell you, vumilia kidogo tu, because the Lord cannot gather us together here in vain. There is a reason as to why Jehovah God has brought us this far. Hallelujah. Now, when we talk about the Lord's table, ina majina mengi. Wengine wanaita Eucharist. Wengine, na kabla sijafika kwa majina, tunapotumia hii mikate na divai, je, ni mikate na divai peke yake tunatumia? Hapana. We can use bread and wine, but again we can use the substitute. Kwa mfano, kuna ile mvinyo wa divai iliyokuwa inatoka kwa divai na mti mzabibu mwenyewe. Huenda tusiupate kama makanisa mengine au kongamano fulani. So tunaweza kutumia kitu kama grape juice. Like now in our Pentecostal churches tunatumia, maybe Protestant churches tunatumia grape juice na mkate. Wengine wanatumia wafers like Catholic Church. Na another example ni kwamba during the war in Japan, the British prisoners used a substitute. Walipokuwa wamefungwa na walikuwa wameamini Kristo, wakakosa kupata divai na mkate. What they did is funny. Walitumia maji na wali na wakasema tumechukua meza ya Bwana. They just prayed and dedicated it. Kusema kwamba we can use it because we have nothing. Like sometimes we go for prayers and fasting. Pengine umeenda kwa mlima. What you can get there is water. Na pengine a piece of bread. You can pray for it if you are three or four.
Because tunataka kumaliza maombi, na baada ya kumaliza maombi ni vizuri mtumie meza ya Bwana. Is a covenant, ni agano mnafanya na Mungu. Baada ya kuiombea na kwa imani muichukue, itaonyesha na kudhihirisha kwamba mmetumia meza ya Bwana. So these people waliamua in their communion service they used water and rice. Now, when we read the book of 1 Corinthians chapter 16, verse 7 to 10, I'm doing an introduction whereby on Sunday tutaweka misingi pale iliyo bora tunapofika mbele na mwisho wake tumalizie vizuri. Wakorintho wa kwanza 16:7 mpaka 10. Andiko lasema kwamba "For I do not wish to see you now on the way, but I hope to stay a while with you if the Lord permits. But I will tarry in Ephesus until Pentecost." Continue. Can we read together? Because I want to engage you in this one. Can you start again? Go back. Can we start? One, two, three.
For I do not wish to see you now on the way, but I hope to stay a while with you, if the Lord permits. But I will tarry in Ephesus until Pentecost. For a great and effective door has opened up, and there are many adversaries. And if Timothy comes, see that he may be with you without fear, for he does the work of the Lord, as I also do.
Amen. I don't know, tumefika mwisho kweli? Hebu endelea kidogo. Verse 11, tumalizie hapo.
Therefore, let no one despise him, but send him on his journey in peace, that he may come to me, for I am waiting for him with reverence.
Now, what I wanted most is in verse 8, whereby anasema kwamba nitangojea siku ya Pentecost. Hallelujah. Now, I will tarry in Ephesus until Pentecost. These people were together waiting to receive the Holy Spirit. Now, when we are born again after confessing Christ, that one is not enough. You need to pray for God to fill you with the Holy Spirit. Because in this life we are living today, haijalishi wewe ni kijana mdogo, haijalishi wewe ni mwanafunzi, haijalishi mtihani imekataa kuingia, inahitaji uwe na Roho Mtakatifu. Na wacha nikwambie kwamba saa zingine vitu vingine tunakosea kama wanafunzi. Why? Au tunakosea kama watu sababu ya nini? Ndio tunasoma vizuri sana, tunatamani kukariri, lakini tunashindwa. Why? Tumempuuza Roho Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli. Hatumngojei atuelekeze. Nikiongea kuonyesha kusema pastor, pengine sikusikia Roho Mtakatifu akiniongelesha nifanye course fulani, nikapuuza, nikafanya nilikuwa nataka. That's why ninang'ang'ana hivyo. Hapana. Saa zingine kung'ang'ana kunakuja na haijamaanisha kwamba Mungu amekuacha. Paulo alikuwa anahubiri, na Paulo alipokuwa akihubiri Injili alikuwa na changamoto. Nadhani kwamba mnaelewa. Kama mtumishi wa Mungu alikuwa na shida, alikuwa akitokwatokwa makamasi kila wakati, kana alikuwa na shida fulani. Na I don't know how he managed his life because alikuwa anahubiri, saa zingine anapenda makamasi. Sasa unashangaa na huyu mtumishi, siombe Mungu amponye kwanza ndiye atuhubirie. Na angemwendea Bwana kila wakati kwamba Bwana nisaidie. Anaona kwamba neema yangu inafanya nini? Inakutosha. Na hangelikuwa na Roho Mtakatifu hangeweza kudhibiti mambo kama haya. Na katika kuelewa mambo ya kumega mkate bado tunamhitaji Roho Mtakatifu. Why? Baada ya kumpokea Kristo uwe Mkristo, unahitaji Roho Mtakatifu atakuelekeza na atakuongoza. Iwe unasoma au hausomi. Watu wengine wengi wengi sana tumekosea katika maisha. Why? Hatujamruhusu Roho Mtakatifu atuelekeze. Pastor, how does this one come in wakati tunaongea juu ya meza ya Bwana? Hallelujah.
Amen.
Meza ya Bwana haitakuwa complete kama hayuko Roho Mtakatifu. Because tunapoumega mkate tunamhitaji huyo Roho Mtakatifu. Now, very fast. Ni akina nani ambao Au kushiriki meza ya Bwana. Who are supposed to participate in the Holy Communion? Ni akina nani? Let me give you a few examples. We have different types of Holy Communion. Na nikiongea hivi utaangalia kanisa lako na utaangalia makanisa mengine. Bwana asifiwe. Now, we have the one we call, or I have called, we have closed. And we have closed. And then we have open. Closed, it only permits only those who are members in good standing of that church to take the Lord's table. I don't know vile nitaelezea. Tunapoongea closed type of Holy Communion ni kwamba unapata kwamba mchungaji au askofu au itikadi yako, makanisa yako na msimamo yao na itikadi zao. Kila kanisa iko na msimamo yake na ratiba yake. Sasa unapata kwamba kanisa fulani wanasema kwamba sisi washirika wetu na si wote wale ambao tunawajua, I don't know how they do, vile wanagundua kwamba huyu amesimama vizuri, huyu hajasimama vizuri. Unajua kama somebody can sing, somebody can preach, somebody can pray, but it's not in good standing. I don't know whether you know that. Bwana asifiwe. Hallelujah. Somebody can be at the back doing nothing on the pulpit, but is standing in the Lord. But now, the closed one, they just say, we will give to the members who are in good standing with the Lord. Hallelujah. And I know if it were this church, pengine mimi ni, kama mwanadamu, sio wewe, pengine ningeanzia praise and worship, alafu nipe ushers, alafu nipe, lakini wengine wako huko nyuma, pengine sitataka nini, ambao hawajakuja hapa mbele, ambao hata siwajui, sitawapatia. Now that is a type called closed. Hallelujah.
Amen.
I don't know whether we are together because mimi ni mwinjilisti, lakini niliomba sana Mungu anisaidie leo nifundishe. Na sijui kama natoboa kufundisha. Hallelujah. Now when we talk about close, about okay, CLOSE, ile ilikuwa CLOSED, closed. But this one is called close. L CLOSE. Now, this one, they practice, those people who practice, they practice it, they do it. It is similar to the closed one. Ile ambayo closed kabisa. The closed and the closed is the same. Close, karibu na imefungwa. So sijui kama ni hiyo ndio itakuwa tafsiri mzuri. Kuna ile imefungwa kabisa, ni watu fulani wanapewa, na ile ambayo iko close, karibu. Okay, vile iko karibu pia inakaribia hiyo ambayo imefanya nini? Imefungwa. Now, also it is almost similar, but they allow other members from different churches. Like for example, like here we can say we are practicing close because, no, I'm not saying, but kwa mfano, we are people from different churches. Au kuna makanisa mengine wakijua kwamba nitumie kanisa letu kwamba PAG na Deliverance na ACK na KAG. So I know the brother goes to KAG na amekuja kutembelea leo in the church. Na yule pia anaenda ACK. So akija, because I know them na najua ni Mkristo amemkubali Yesu na amebatizwa pengine, now ninamruhusu achukue. Lakini jua kwamba kuna makanisa mengine hata kama wewe ni wa Deliverance na nimeenda PAG na napata wanakula meza ya Bwana, hawataniruhusu nishiriki kwa sababu hawanijui. Now that is what called closed. But closed ni ile ambao wanaruhusu watu wa makanisa mengine wafanye nini? Washiriki meza ya Bwana katika kanisa lao. They are called themselves, they are maybe like-minded. They participate. Then we have the last one called open. This is where all followers of Christ who have been baptized and are participating in the things of God wanaruhusiwa kuchukua meza ya Bwana so long as they do it with the right motive. Now here in open one wanazingatia sana the motive, nia. Na tunapoongea about the motive ni kwamba uwe ni mtu ambaye umekubali Kristo. I told you earlier kwamba wale ambao wanaitwa Christian, wale ambao wamekubali, wamepokea Yesu, wameokoka. Now, so long as you are a Christian, wanakuruhusu Wanapeana kila mtu, lakini kuna watu ambao wako strict. Kama wewe sio wa dini fulani, huwezi chukua. Sijui kama nikiongea hivyo mnanielewa. Haleluya. Mfano mzuri, umeshaenda matanga yeyote, umepata pengine, I'm not against it, but mtu pengine mshirika wa Katoliki amefariki, huwa wanapeana Eucharist pale au sacraments, ndio? Na wanapopeana na wewe umeokoka na unaweka katika ndimi unasema shakarambagala, alafu uende ufungue mdomo, watakupea? Watakupea kweli? Eh? Tena wanatutisha kwamba okay, I don't want to go deep. Wanasema ukishika ukienda kukula kabla hujapita nini itakwama kwa koo. I don't know how it is that. Now that one looks like closed because kama wewe sio hapo hautashiriki. Hallelujah. I think now you are getting me, we are going somewhere. Now when we read the okay, why open? Why open? Mbona open iko mzuri? We read the book of 1 Corinthians 11, 17 to 34. 1 Corinthians, Wakorintho wa kwanza 11, 17 mpaka 34. We read together.
Now in this introduction, I do not praise you, since you come together not on the better for us. For first of all, when you come together as a church, I hear that there are divisions among you, and in part I believe it.
Now go forward. Endelea mbele bwana. Tunataka kusoma haraka haraka. Tembea.
For there must also be factions among you, that those who are approved may be recognized among you. Therefore, when you come together in one place, it is not to eat the Lord's Supper. For in eating, each one takes his own supper ahead of others, and one is hungry and another is drunk.
Now, unajua, ngoja kwanza kidogo, unajua Paul is addressing an issue here in this church in Corinth, whereby when they were saying we are going for Lord's table, Lord's Supper, jamaa wangeenda pale wamejipanga, muda na anaacha kukula kutoka kwake tangu asubuhi, na akifika pale inategemea anajua nani na ako na nini, na mwenye anatangulia hata hakumbuki kwamba kuna mwingine anatoka nyuma. And you know that problem is there even now today. Okay, not on the Lord's table, but even in normal eating. Ushaona watu wameenda pengine kwa sherehe fulani, lakini hautaki kujua hata pengine ni harusi. Mtu hataki kujua kwamba kuna watu wanatoka nyuma. Akifika kwa kuku anaweka pisi nne na hadi kumaliza. Mwingine anataka, and that's what's happening. That was what's happening in that time in that church of Corinth, whereby watu wameenda meza ya Bwana, lakini waliotangulia wanajaza masahani yao. Kama ni divai, kama walikuwa wanabeba gorogoro au ni birika, jamaa anajaza. Kama ni ile mkate, jamaa angebeba ya kutosha. Hasa Paulo anasema kwamba wengine, oh, kijana umeenda mbali sana, uko pale tuliachia. Uko pale pale. Wengine wako njaa na wengine wameshalewa tayari. Wamelewa nini? Wamelewa chakula. Na mshajua kwamba chakula inalewesha? Ngoja, si pombe peke yake inalewesha, hata chakula inalewesha. Halo? Ukitaka kujua chakula inalewesha, ndugu yangu, jaribu kufanya praying and fasting. Hiyo maneno mingi unakuwa nayo itapungua. My sister, when you pray and fast for 3 days, hautakuwa unaongea mingi, utapunguza. Hallelujah. Unajua kuna wengine wanaongea mingi, si ile ya kujenga, ile ya kuharibu. So mtu akishiba, haya anaweza anapata, na mwingine pia akishiba hata analala. Ushaikula ugali mchana saa 7. Haujaenda shamba, ni chakula umekula na umechoka mpaka umelala. Sio pombe peke yake inalewesha, hata chakula inalewesha. And that's why unaona in primary walijaribu kufikiria sana kwamba hesabu isifundishwe masaa 8, inafunzwa kama asubuhi kwa timetable. Our days, I don't know these days, but our days walimu hesabu walikuwa wanakuja asubuhi, wanafuatwa na wa Kizungu na wa Kiswahili. Walikuwa wanakuja in that order. CRE ilikuwa inakuja kuja jioni. Sasa wakati wa CRE mnasinzia. Mwingine ameweka kitabu kwa meza amelala. Unafikiria alifika nyumbani Is drunk. Mwingine ako njaa, mwingine na unajua Paul anasema kwamba na hapa siwatetei, anawakomesha, anawaonya. Hawajui. Hii sio chakula. Can we read? Can we read? Nisiende ahead of the 22. We go ahead.
What if you do not have houses to eat and drink in? Or do you despise the church of God and shame those who have nothing? What shall I say to you? Shall I praise you in this? I do not praise you. For I received from the Lord that which I also delivered to you, that the Lord Jesus, on the same night in which he was betrayed, took bread. And when he had given thanks, he broke it and said, "Take, eat, this is my body which is broken for you. Do this in remembrance of me." In the same manner, he also took the cup after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood. This do as often as
Sisikii sauti ya watu wako nyuma. Aha.
For as often as you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death till he comes.
Hebu achia hapo, Bwana asifiwe. Now, Paul is speaking something. Anasema kwamba unajua hii kitu tunapokifanya tunafanya kumbukumbu. Na unapofanya kumbukumbu haufanyi the real thing. Unapokumbuka mtu, sio mtu mko na yeye, unakumbuka tu. Hallelujah.
Amen.
Now these guys were eating carelessly. Akasema kwamba hapa ninawakataza. Yesu alichukua mkate akaumega, akapeana. Haleluya. Unajua Yesu alikuwa na uwezo wa kufanya miujiza, ule mkate ajazie kila mwanafunzi kwa meza yake, lakini aliwapatia kipande tu kidogo. Is a miracle worker. Haleluya. Ukimpatia samaki tano, watu wanakula 5,000, wanaume peke yake wanashiba. Na mkate mingapi? Haleluya. Ana uwezo wa kufanya miujiza wa kuongeza iwe nyingi. But this day akasema kwamba hapana, I'll take a piece and bless the Lord. Na nitawapatia. Akasema kwamba mfanye hivi kila siku, na mnapofanya hivi mtakuwa na kumbukumbu ya Kristo mpaka arudi. And let me tell you, brothers and sisters, kwamba Yesu yuko karibu kurudi. Jesus is coming. Na kama ukumbuke, anza kumkumbuka sasa hivi. Na najua kwamba Wakristo wengi leo nikiongea, wengi wanaogopa, wanahofia sana kushiriki meza ya Bwana. I don't know why. Watu wengi, sio vijana, nimejaribu kuchunguza, si vijana, si watu wazima, meza ya Bwana watu wanaiogopa sana. And I know why. Can I tell you? Many people are living in sin. Ni Wakristo wanakaa katika dhambi. And Paul was warning people kwamba msitende dhambi, mjichunguze kwanza. Kama haukai sawa, tubu dhambi zako. But watu hawataki kutubu. Mtu anataka kwanza, wacha niende nimalize ile ya nipanga kesho ndio nitubu kesho. Wacha nimalize ya jioni ndio nitubu kesho. Let me tell you, vile unavyongoja ngoja, Christ is coming. Wewe endelea kuhepa meza ya Bwana, endelea kuiepa kabisa. You think now you are safe. Hata katika koti ya dunia, ignorance is what? Is it a defense? Huh? Kutojua itakusaidia. Nimekuja nikwambie ujue, upende uwepo, usisikie haya. Mbinguni limeandikwa kwamba umeambiwa na unajua. Haleluya. Ni vizuri utubu dhambi zako, ujitakase, ushiriki meza ya Bwana. When you make a covenant, you make your life to be right with God. I'm almost finishing. And for those people who are almost slumbering, please just give me a few minutes. Amen. Now, Paul says, ukiangalia kwenda chini in that book, ambayo sitaki kwenda mpaka mwisho, you will just look at mpaka verse 34. Paul anaona kwamba na kila mtu kwanza ajichunguze maisha yake kabla hajaingia katika meza ya Bwana. Now, when you talk about open one, the open one there's a warning also kwamba unaposhiriki kwanza jichunguze. Na kama kuna pahali kuna makosa rekebisha. Na kurekebisha namna gani? Ni kutubu. Sio kuokoka tena. Ni kutubu. Baada ya kuokoka hakuna kuokoka tena vizuri. Ni kutubu dhambi. Haleluya. Unajua kwamba kuna mafunzo kuna watu kwamba unajua Asifiwe. Amen. Amen. Piga Bwana makofi mazuri kwa ajili yao. Unajua, I've just remembered when I was born again, nilikuwa pastor around the world. Na unajua pale in every Sunday wakati mhubiri amehubiri na injili imeingia sawa, kila mtu anaenda kwa madhabahu, and then the only thing we could cry, "Yesu waraja richo." I'm speaking this so that you may go and look for the interpretation of it. Yesu waraja richo. Yesu waraja richo. And that's what we could speak all the time when we go to the church. And I think that's why we are born again good. Hallelujah. Now, Pastor, is it important for me to be baptized before I take the Lord's table? I know somebody is asking, is baptism is one of the requirements? Hallelujah. Yes. All the disciples and the Christians in the New Testament, all of them, they were baptized after receiving Christ. Hallelujah. Baptism au ubatizo ndio ile haki ya kwanza baada ya mtu kuokoka na kupokea Kristo. Hiyo ndio kitambulisho ya kwanza mtu anapokea kusema kwamba sasa amekuwa Mkristo, na baada ya ubatizo sasa unaweza shiriki meza ya Bwana. Kwa hivyo kama uko hapa na umeokoka na hujabatizwa na unatamani sana kushiriki meza ya Bwana, wewe amua kesho niambiwe nikuje nikubatize pale mtoni, alafu Jumapili nikikuja ushiriki meza ya Bwana. Ubatizo ni wa muhimu, inakupatia kitambulisho. It is the beginning. The Lord's Supper is a regular practice, but baptism is done once. Batizo inafanywa mara moja. I don't know where you go to church, pengine umetembelea leo wewe ni mgeni, but mimi najua ubatizo Yesu alibatizwa mara moja. Hallelujah. Na watu waliompokea walibatizwa mara moja. Kenye tunafaa kufanya kila mara ni kukula meza ya Bwana. Ijaandikwa kwamba kila wakati tutakuwa tukifanya nini? Tukibatizwa. I'm not here to challenge any denomination, but I'm telling you according to the word of the Lord. Ndio kwamba Yesu anasema kwamba mfanyeni hivi kila mara kwa ukumbusho wangu. Lakini batizo pia pale kwa kweli tunafaa kubatizwa kila. Halo? Bwana asifiwe. Mbona mnashangaa? Now, when we go and take the Lord's table is a remembrance of Christ's work that was inaugurated in the cross of Calvary as a covenant. So, brothers and sisters, I want to tell you this, yes, you should come to Christ first, then you be baptized, then you start taking Lord's Supper. So kama umekuwa ukikula bila kuchukua Lord's Supper, leo umejua, na wacha Mungu akusamehe, ubatizwe. Nikitaka kumalizia, what about children? I don't know where the church where you come from. Watu wako na different practices. But let me ask you, children, according to me, my own understanding, kuna wakati nimeona mchungaji mmoja pale fulani amebeba mpaka watoto wadogo meza ya Bwana. And I think the reason was, siku moja a friend of mine invited a pastor because ambaye alikuwa ordained to come and give Lord's table in one of the churches. Na baada ya kupeana Lord's table, kuna mtoto kadogo alikuwa hapo, mdogo around 6, 7 to 8 years, 6 to 7, 8 years. So pastor hakumpea meza ya Bwana. Then wakati baada iliisha akaenda kumsalimia, aliambia pastor, "Mimi sikusalimia, wewe ni mbaya. Kai, nimefanya nini? Ulininyima meza ya Bwana." Na mtoto akaambia mchungaji huyu aliyealikwa hivyo. So I think the next day when he came, aliona kwamba sasa because ni wasiniambie hivyo, akaamua kuwapea wote. But when I went to read further, now this is my own understanding. I think that the children should be allowed to reach the maturity level to understand themselves so that they may start participating on the Lord's table. Why am I saying so? Bible says clearly kwamba a heir has a right to inherit the things of the father. But so long as ni mtoto mdogo, hawezi pewa.
Sio, umewahi sikia kitu kama hiyo au naongea sheng? Niseme au ni sheng? Ni sheng au niseme? Oh yes. Jipige makofi basi, umeongea vizuri. Sawa. Now, wakati mtoto ako mdogo, hata kama mali yote ni yake, hawezi pewa sababu ni mdogo. Wacha nikuopee mfano mwingine. Ni mtoto mgani leo hii ambaye hana kitambulisho na ni mtoto wa tajiri sana, ataenda kwa mganga apewe loan? Loan ya bank. Unayo kweli hata kama wanajiweza. So long as hana kitambulisho na hafanyi kazi, hawezi pewa loan. Hata M-Shwari hawezi pewa. Anaweza kutumia simu ya mamake au babake. Hawezi hata fuliza. Ni kufuliza au ni kufuliza? Hiyo hawezi. So long as ni mtoto, hawezi pewa chochote. Mtoto hawezi kununulia hata nguo zake. Mtoto hakuna kitu anaweza fanya sababu hajakomaa. Anafaa aachwe akomae. Hata serikali aruhusu mtoto akwenda, ukipatikana na kitambulisho hata kama ni nani na ni mtoto huyo, atawekwa ndani wazazi wake na mwenye alimpea. Halo? Mtoto hata akipatikana akidrive gari barabarani, kwanza atafungwa. Hata mtoto wa soko namna gani atafungwa. Lakini akishafika miaka 10, kama sasa mko hapa mkianza kujifundisha driving, you will do it. Are we together? Now, when I was just, because of lack of maturity, watoto wamekuwa limited sana kwa vitu vingi. They cannot vote, hata kama wanapenda. In fact, like my daughters, kuna mdogo mwingine alikuwa anapenda Uhuru sana, kadogo ndio alikuwa anapenda Uhuru. Anasema Uhuru amepita na ndege, alikuwa anampenda. Na mwingine alikuwa anapenda baba. Anapenda baba sana. Mimi sijui nilikuwa napenda nani, sitaki kuongea. Lakini now because walikuwa watoto, wakati mmoja alishinda, mmoja alilia na mwingine alifurahi. Lakini hawakuvote. Watu ndio waliwavotia. Why? Ni watoto. Sasa nakuuliza swali. Kama serikali na wewe na mimi hatuwezi kuwadhamini na kuwaamini na vitu vikubwa vya dunia hii, itakuwaje mambo ya mbinguni? Because the commitment to the kingdom of God is more superior than the things of this world. Uamuzi wa kuokoka inataka mtu aliyekomaa akili. Now, pastor, children cannot be Christian. They can be good Christians. They can speak in tongues. They can preach. Hallelujah. I've seen kids singing. I've seen, like one of them was in this land of Kisii called Mercy Nyamima. I don't know where she is nowadays. She could preach. Unajua kuna vile Mungu anaweza ita mtu hata akiwa mdogo. Anamuokoa, anamleta katika utakatifu wake na anampea kipawa. Hiyo ni kipawa Mungu amempea. But when we come to decision making, inataka mtu aliyekomaa kama wewe sasa. Unajua kwamba hii nikifanya ni dhambi na itanimaliza. My time is over. But I want to tell you this thing, my brother, my sister. We need to know these things. That when we talk about Lord's table, you need to be baptized. You need to mature. But again, our dad and the other leaders, I think when God will allow me, we will speak again about the maturity among Christians. Do you know that there are Christians who have children? Okay, if you want to know somebody is a child, how will you know kwamba huyu ni mtoto? Wakati mtoto ni mdogo, lugha yake ni moja, ni kulialia. Kila saa ni kulialia. Halo, sisemi ile ya kumlilia Yesu. Ushaona mtu analialia, yaani mtu anapenda kulia. Mtihani ilikuwa ngumu woye, pesa imekosa woye, yaani nitalala njaa woye, nitaenda namna gani? Yaani kila saa is somebody, unajua mtoto is complaining. Hata kama anasikia una complain. Akijiwekea maji kidogo ana complain. Akisikia njaa ana complain. Akisikia mgonjwa ana complain by crying. Hello? Na mtoto pia anapenda mchezo sana.
Unajua mtoto kwa sababu ya kucheza kwingi, mchezo mingi, watoto wanapenda michezo. In fact, ukimnyang'anya hii anachukua hii, ukimnyang'anya hii anachukua hii. Hello church. I'm just praying. I don't know whether I'll remember. We will share this one day so that we may know. Na nikiongea hii utajiangalia, sio mwenzako, ujue kwamba umemature in the things of God. Or unajua tuko na different, tuko na categories. Tuko na nepios. Nepios ni wale watoto wadogo ambao wanafungua, wale in Hebrew they call it nepios. The younger ones. And I think they derived this name from the word nappy. Napkins, ile kwa anafungwa. So mtoto mdogo anafungwa napkins. That's why they call them nepios. Alafu tuko na tunakuja tukitoka tunakuja hawa wanaoanza kutembea. Then tunakuja kuwa na vijana. Vijana nao pia unajua vijana katika maisha ya kiroho kuna vijana. I thank God sijaona kijana hapa. Hallelujah. Unajua vijana vile wanatembea style yao ni tofauti. Na hata wanakuwa na kuna ile wanavaaga miwani inaitwa madigaga, wanavaa hapo na so ukipata kijana katika wokovu bwana atakupeleka mbio, atakuongelesha ile lugha ya vijana. Unajua unaweza pata mchungaji mzee lakini kijana. Kijana mambo ya kiroho anapotembea tunafanya kijana tu mtoto mwingi. Sarakasi ambavyo ukiangalia when hata utaona mchungaji lakini vile anavyoongea. Hello? Leo ndugu yangu anasema anataka kufunga vioski. I don't know ni gani anataka kufunga. Na sio makosa, ni ujana na utoto uko mwingi. Hayuko vibaya. Unajua mtoto anaanza kukuuliza dadi nikanyage, na hiyo ni redio yako anamwambia nikanyage. Anataka kanyage redio, nikanyage, ni mtoto. Wewe unaambia wacha kukanyaga, nitakanyaga, wacha nitakanyaga. Hata huyu ni mtoto, ajui. Nephews, they are there in the kingdom of God. Hallelujah. Bwana asifiwe. So usishangae kwamba na huyo ameokoka, ndiye ameokoka, amejazwa Roho, ni vile ni mtoto. Hallelujah. Na vijana wako lugha yao ni kubwa. Alafu kuna waliokomaa. Hata Yesu alifika mpaka